Tulieni.
Doze, doze. Taratibu taratibu.
Taratibu. Hili la kwanza. Wape salamu, wape salamu.
Tulieni doze doze ongee.
Msikizeni mzee ongee.
Mzee, ni kawaida yako kuvua shati?
Naam. Kawaida yangu maisha yangu yote no mamangu mkwe. Mtu yoyote siogopi. Mimi huwa siogopi mke wangu wala watoto wangu. Mimi ndio starehe yangu. Sio hapa tu, popote pale. Mimi anayonisumbua ni mamangu mkwe. Kwetu Singida mama mkwe anaheshimika sana. Kwa mimi popote pale naweza kafanya kitu kwa ukajiuliza, hivi kafanya yeye?
Huu ushindi ndio umechagiza kuvua shati?
Hapana. Kabla hujaendelea, hapana. Mimi ni kawaida yangu Simba hata ikifungwa mimi huwa nasikitika, lakini kawaida yangu kuvua shati popote pale.
Lazima
Bodi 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 bodi.
Endelea.
Wape salamu, wape salamu.
Ushindi wa leo 3-0 dhidi ya timu ngumu,
Eh. Eh.
Wape salamu, wape
Eh.
namna gani?
salamu.
Hii sio timu ngumu. Timu inaongea na watu wa chini. Sisi tunaongea na wajuu.
Lakini Mapinduzi kachukua kombe.
Mapinduzi kufungwa kwanza tulizarau kombe, tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Tunataka ligi kuu. Tunataka ligi kuu tushiriki kombe ya kimataifa. Ongea lingine.
Kabla ya mechi ya leo, kuna mechi mlipoteza hapo katikati, wengine wakaanza kata tamaa ya kutoa ubingwa. Kwako wewe, baada ya ushindi wa leo, unaiona nafasi ya kutoa ubingwa tena?
Sisi nafasi ya kutoa ubingwa ipo. Alafu wanasimba wa kweli huwa wakati tamaa. Wanaokata tamaa ni wale wakuja wasioijua Simba. Sisi watu wa Simba huwa tunapambana mpaka mwisho. Doze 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 doze.
Unaliambiaje kundi ambalo linaonekana kutokuwa imani na kocha wa sasa hivi?
Hiyo ni kundi watu wasiojua na mpira. Sisi tunaojua mpira tunasema tunamwamini kocha. Tunaongoza ligi. Hebu fikiria timu za wenzetu wamewekeza kama za nje kule. Mtu kama Everton kawekeza, lakini kila siku anashika nafasi ya 10 ya 9. Vipi sisi ambao tunaongoza ligi afu tusiwe na imani na kocha? Hawa ni watu wajinga.
Swali la mwisho kabla sijaenda kwa ndugu.
Chumvi itageuka sukari leo. Sukari imegeuka chumvi.
Pamoja na timu kucheza kwa muunganiko, mechi nzuri, mchezaji gani kakufurahisha kuliko wote mpira
Kwanza kuna mtaalamu wa mpira ambao mimi akishika mpira huwa nasuzika.
Wape
Kahata. Akishika mpira mimi huwa naweza kuweka poni hata nyumba yangu. Nyumba yangu naweka poni. Nyumba yangu naweka poni.
Kwa ajili ya Kahata.
Kahata mimi naweka poni nyumba yangu. Naweka hata mke wangu poni. Sina wasiwasi na hilo.